Kocha wa kikosi cha klabu ya soka ya Yanga Nasreddine Nabi anasema kwamba ujio wa mchezaji kama Dennis Nkane ndani ya kikosi chake una maana kubwa na kwamba sasa atakuwa na upana katika kuweza kuchagua winga yupi amtumie katika mechi zipi. Nasreddine Nabi mwenyewe anakiri kwamba kusajiliwa kwa mtu kama Dennis Nkane ndani ya kikosi chake kuna maana kubwa sana. Kwa hiyo hii tafasiri na ashiria kwamba nafasi huenda ikaanza kuwa finyu kwa baadhi ya watu ambao wanacheza katika eneo moja na Dennis Nkane, au huenda Dennis Nkane pia naye akakutana na changamoto mpya, kwa sababu huenda watu wakaendelea ku maintain katika nafasi zao zile na katika viwango vyao wakabaki kuwa juu zaidi, na akajikuta mgeni aliyesajiliwa naye akaanza kuweza kusotea benchi. Sijasema kwamba naombewe hivyo, ila siku zote mchezaji mpya anaposajiliwa pia na yeye anatakiwa ajue kwamba anaweza kwenda kusajiliwa kwenye timu fulani, lakini bado akakutana na changamoto ya kugombania namba katika kikosi husika. Karibu sana kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kupata taarifa hizi kila siku na kila wakati. Itakuwa ni rahisi zaidi kwako wewe ambaye unatufuatilia kwenye taarifa hizi. Alafu kushare na rafiki yako, mtu wa karibu yako pia sio mbaya, sio vibaya, ni vizuri kwa sababu naye atakuwa amefahamu ni wapi pa kuweza kupata taarifa hizi zenye mwendelezo. Hii mimi ndio kazi yangu na nipo tayari kuweza kujulisha kila ambacho kinaendelea kwa hivi sasa, na kubwa zaidi mbali na Mapinduzi Cup, ila kubwa ni kuhusiana na usajili wa dirisha dogo ambao unaendelea na wachezaji wengi tutawashuhudia kwenye kombe la Mapinduzi wakiwa wanaanza kuonyesha kile ambacho wako nacho. Kwa hiyo wale ambao wamesajiliwa tarajie kuweza kuwaona katika michezo kwenye kombe la Mapinduzi. Kwa upande wa Yanga wameshafanya usajili wa wachezaji wengi, na tumekujulisha kuhusiana na kusajiliwa kwa winga Dennis Nkane ambaye ametokea katika kikosi cha Biashara United, na mambo yalikuwa siku nyingi tayari, ilikuwa inasubiriwa tu muda, na tuliona akatambulishwa na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji wapya ambao wamesajiliwa katika dirisha hili dogo. Ukiachana na Dennis Nkane ambaye amesajiliwa, wengine ni Abdultalibu Msheri ametoka Mtibwa pale, alafu kuna Shua Boy namzungumzia Salum Abubakari, pia naye amesajiliwa, na wengine wengi ambao wanatajwa kwamba wapo mbioni kuweza kukamilisha sajili zao. Na Dennis Nkane amesajiliwa na Yanga kwa mkataba wa miaka 2.5 ambao atabaki kikosi hicho cha Yanga. Na Nabi amefichua ujio wake utamlazimisha kuweza kuachana na mkataba wa winga mwingine aliyopo kikosini kwa sasa ili kuweza kutoa nafasi kwa Dennis Nkane kuweza kuliamsha pale Jangwani kwenye kile ambacho atakuwa na kifanya. Na kocha mwenyewe wa Yanga namzungumzia Nasreddine Nabi ameweka wazi, anasema hivi: Nkane, ujio wa Nkane ndani ya kikosi chetu una maana kubwa, na kwamba sasa tutakuwa na upana katika kuweza kuchagua winga yupi tumtumie katika mechi zipi, iwe katika ligi kuu bara au kombe la shirikisho au michuano yoyote watakayo shiriki. Kwenye michuano yoyote ambayo watashiriki, tutaangalia na tutachagua kwamba yupi tumtumie, nani tu aanze, nani abakie, nani. Nabi ameweka wazi pia kwamba kutua kwa Dennis Nkane kumeifanya timu yake kuwa pia na jumla ya mawinga watano, na hivyo inamlazimisha sasa kuweza kumpunguza winga mmoja ili kikosi chake kiwe na uwiano mzuri kwa kila idara. Kwa kupunguzwa ni nani sasa? Hapo ndo kwenye maamuzi magumu ambapo yanakuja na siku zote huwa sio ya kufurahisha. Anasema Nkane ni mchezaji ambaye amethibitisha ubora wake akiwa na Biashara United. Nilikuwa nikimfuatilia tangu nifike hapa Tanzania. Unajua kupambana na ana kasi nzuri, anajua kupambana na ana kasi nzuri. Ndivyo ambavyo Nabi anasema. Na tuna mashindano mengi ambayo kuna wakati unacheza katika viwanja vibovu. Huyu ni mchezaji mdogo ambaye amethibitisha anaweza kupambana katika mazingira magumu na hata yale mazuri. Ni ingizo zuri, napenda sana kufanya kazi na vijana. Hicho ndicho ambacho Nasreddine Nabi ananukuliwa na anasema kwa sasa tutakuwa na jumla ya mawinga watano, na angalia uwezekano wa kumtoa mmoja ili timu iwe na uwiano mzuri, tubaki wa 4. Sawa eh? Na hiyo anasema nitakuja kuifanya nikirejea kutoka mapumzikoni. Ndivyo ambavyo ameweka wazi kocha Nasreddine Nabi katika kikosi cha Yanga. Na idadi ya hao mawinga ambao wanatajwa, mawinga waliopo kwa sasa hivi katika kikosi ni mmoja lazima apatiwe panga au lazima aondoke, ni Deus Kaseke anatajwa kuweza kuondoka katika kikosi hicho, na kama sio Deus Kaseke ni Dickson Ambundo ambaye alisajiliwa katika msimu huu akitokea kule Dodoma Jiji, ambaye naye hajapata nafasi ya kuweza kuanza katika kikosi hicho. Lakini pia yuko winga Faridi Musa ambaye pia hajawa na huu msimu wake wa pili hajawa na misimu mizuri ndani ya kikosi cha Yanga, ukimwondoa Jesus Moloko ambaye ameprove kwamba kuna kitu yuko nacho toka alivyosajiliwa, na tunafahamu kuhusiana na kile ambacho anakifanya. Amefunga mabao matatu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo utaona kuna utofauti kati ya au mawinga wengine ambao nimewataja kama Dickson Ambundo, Deus Kaseke pamoja na Faridi Musa, afu ukija kulinganisha na mtu kama Jesus Moloko. Kwa hiyo kuna utofauti na nyota hao pia wamekuwa wakipishana uwanjani katika mechi mbalimbali, na huku Moloko akiwa kati ya wachezaji tegemeo kwa sasa hivi katika kikosi cha kwanza, pamoja na ushindani ambao ameuonyesha. Wakati mwingine Faridi Musa pia amekuwa akipatiwa nafasi. Ambundo kidogo bahati yake sio nzuri, aliingia na akapata majeraha ambayo amemweka nje kwa muda mrefu mpaka hivi sasa, na Ambundo kwa sasa amerejea. Na Kaseke pia alikuwa mmoja kati ya nyota tegemeo wa Yanga kwenye msimu uliopita, na Yacouba Songne pia unafahamu akapoteza namba na kutumia zaidi akitokea benchi katika mechi mbalimbali za ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hiyo mambo yako hivyo, inabidi mtu mwingine apunguzwe ili kuweza kuleta uwiano katika kikosi, ili pia kuweza kuona kocha atampanga nani na atamwacha nani, kuliko kuwa na wachezaji wengi wa aina moja, na wakati mwingine unazibia pengine riziki zao, mchezaji anaweza kutafuta maisha mengine nje ya Yanga. Wewe unasemaje kati ya mawinga ambao nimekutajia, nani unatamani asiondoke au nani unatamani apunguzwe kati ya wale ambao nimekutajia? Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali zitakufikia kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Share na rafiki yako au ndugu yako, mtu yote pia wa karibu yako. Baadaye tena.